Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, asubuhi ya leo
asubuhi ya leo, nimekuja mbele zako tena,
nimekuja mbele zako tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Fungua moyo wangu,
Na ufungua moyo wangu asubuhi ya leo,
asubuhi ya leo, kutana na haja za moyo wangu,
kutana na haja za moyo wangu
kutana na mahitaji ya moyo wangu,
na mahitaji ya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Ee Mungu Baba, wewe ndio kila kitu,
Ee Mungu Baba, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu, katika maisha yangu.
katika maisha yangu, katika maisha yangu, Nioshe kwa damu yako,
Nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Kila mifumo ya kipepo,
Kila mifumo ya kipepo inayofuatilia maisha yangu,
inayofuatilia maisha yangu, madhabahu za miungu,
na madhabahu za miungu ya baba zetu inayofuatilia maisha yangu, katika jina la Yesu, naiondoa, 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 naiondoa.
ya baba zetu, inayofuatilia maisha yangu, katika jina la Yesu, naiondoa, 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 Similiki mahali pangu,
Similiki mahali pangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu Baba, niondolee, ukiwa ndani yangu, na utupu ndani yangu, nizione nguvu zako, nione uweza wako, nione utukufu wako, ukinifunika ee Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Mungu Baba, niondolee ukiwa ndani yangu na utupu ndani yangu, nizione nguvu zako, nione uweza wako, nione utukufu wako, ukinifunika ee Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Mungu Baba, najiachilia kwako asubuhi ya leo, naomba unipe nguvu, naomba unipe nguvu, naomba unipe nguvu, naomba unipe nguvu ya kutembea katika uweza wako,
Ee Mungu Baba, najiachilia kwako asubuhi ya leo, naomba unipe nguvu, naomba unipe nguvu, naomba unipe nguvu, naomba unipe nguvu ya kutembea katika uweza wako,
ya kutembea katika nguvu zako,
ya kutembea katika nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niondolee uvivu na mazoea ndani yangu, jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Niondolee uvivu na mazoea ndani yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Haya, mgeukie jirani yako. Ni wiki ya kuombeana. Kama ulimwombea jana hapa, nasikia hivi, utarudi kukaa mahali pako. Kama ulimwombea jana, maana wengine wanakaga wale wale pale pale. Siku nyingine ombewa na mwingine. Wote ni wageni, nyie ndo sio wageni. Ni wale wale. Badilisha sasa, mnashaka nini? Badilisha vitu. Unaweza ukakuta kumbe kila mtu anasema Mungu nakaa na huyu kila siku, naona wewe hii unatembeaga ikaje mbele zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Mbele zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fahamu vyema udhaifu wake, mapungufu yake, kushindwa kwake.
Unafahamu vyema na udhaifu wake, mapungufu yake, kushindwa kwake.
Natambua ee Bwana, ni nini ambacho kimefunga maisha yake, hata asogei mbele.
Natambua ee Bwana, ni nini ambacho kimefunga maisha yake, hata asogei mbele.
Leo hii namwombea nguvu mpya katika jina la Yesu.
Leo hii namwombea nguvu mpya katika jina la Yesu.
Neno lako linasema tutapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Neno lako linasema tutapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na
Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na miisho ya nchi.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Njoo ndani yake.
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 Jina la Yesu aliye hai.
Kwa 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 jina la Yesu aliye hai.
Mazoea ndani yake.
Mazoea ndani yake.
Ninayakataa.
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 Damu ya Yesu.
Kwa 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 damu ya Yesu.
Roho ya kukosa nguvu.
Roho ya kukosa nguvu.
Toka ndani yake.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Pokea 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 nguvu ya Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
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 Roho ya mazoea ndani yako naipinga, naipinga, naipinga kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Roho ya mazoea ndani yako naipinga, naipinga, naipinga kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu Kristo.
Pokea nguvu ya Bwana.
Pokea nguvu ya Bwana.
Amen.
Amen.
Mshike jirani yako ukiwa unakaa, mwambie nguvu za Bwana ziwe juu yako.
Nguvu za Bwana ziwe juu yako.
Mwambie nguvu ya Bwana iwe juu yako.
Nguvu ya Bwana iwe juu yako.
Utukufu wa Bwana ukufunike.
Na utukufu wa Bwana ukufunike.
Ufunike kazi zako.
Ifunike kazi zako.
Ufunike familia yako.
Ifunike familia yako.
Ufunike mawazo yako.
Ifunike mawazo yako.
Pokea nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu.
Wengine wamezirana hawataki hata kuombeana. Basi kikana jirani amekaa kama mtu unampa mkono, yeye ameangalia kwa mchungaji. Na mimi sikushiki. Unafikiri mkono wangu utakuja huko paka huko? Au ndo mkono wangu? Na huo mkono ndo wa Bwana.
Amen.
Na Biblia inasema ombeaneni ninyi kwa ninyi. Hili ni neno la Mungu. Wengine wanafikiri tunafanya ya kwetu hapa. Tunatimiza kusudi la Mungu haswa. Na katika maombi haya kuna watu wamefunguka, ila nyinyi hamjui. Naomba uketi. Unajua kuna watu anataka aombee wake tu. Ukimwambia ombea mwingine anasinzia. Hamjaona? Kuna mtu alikaa na mtu yeye hataki kuomba, amefanya. Anasubiri kuombewa. Sisi tumeambia ombeaji, yeye hataki kuombea wenzake. Ila anataka aombewaje. Yaani yale anayokuombea Mungu anayageuza anarudi kwako. Si wewe umegoma? Ndio siri iliyoko hapa. Jana tulikuwa tunaangalia kwa sehemu mambo ambayo yanajitokeza kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, kwamba ili mtu azaliwe mara ya pili lazima matokeo yako kwenye maisha yabadilike. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, unapozaliwa mara ya pili unakuwa kiumbe kipya. Manake haui yeye yule. Bwana asifiwe.
Amen.
Sura unaweza ukawa ni John, na muonekano unaweza ukawa ni John, na mavazi yako yanaweza yakaonekana ni yale uliyokuwa unavaa siku zote, lakini ile nguvu ya Mungu ikishaingia ndani mwako, Roho wa Kristo akiingia ndani mwako, Yesu akiingia ndani mwako, kuna vitu automatic unapoambiwa unakuwa mpya, manake mawazo yako kwanza yanabadilika, kutazama kwako kunabadilika, kutembea kwako kunabadilika, kusema kwako kunabadilika, hata maamuzi yako yanabadilika, nia inabadilika. Haleluya! Lakini sio hivyo tu, na uchumi wako unabadilika. Ukiona unabadilika ndani, uchumi haubadiliki, Yesu hayupo.
Ukiona unatumika kwenye kwaya masaa yote, hela huna, wewe utumiki kwenye kwaya, unatumika kwenye kwaya yenu, kwa Mungu hautumiki. Kwa sababu iko hivi, kila mtu anapopata nafasi ya kuingia kwenye kipengele fulani cha huduma ya Kristo, ni lazima Mungu ametenga ile bajeti ya ile huduma. Yaani ukiamua kuwa mwimbaji katika ulimwengu wa roho, kama kweli ndani mwako umedhamiria kumwimbia Mungu na umemwambia Mungu nimeamua kuwa mwimbaji wa kwaya, iko bajeti ya kiuchumi ya kukubeba kwenye kwaya. Na ile bajeti kitengwa huwa inaleta na asilimia za maisha yako ya kawaida. Yaani ukiona huko kwenye kwaya unajuta kutafuta fedha ya uniform, ujuage wewe hakuna aliyekuita huko, umejipeleka. Sijakosea, narudia. Ukiona huko kwenye kwaya mpaka uniform unahangaika, wakati mwingine mpaka unakopa, unakuja kulipa baada ya matukio, na wanakunyoshea na kidole waliokukopesha. Ujuage huko kwenye hiyo kwaya umejipeleka wewe. Aliyeibeba huduma ya kwaya hunaye. Vinginevyo iwe ni Mungu ameruhusu pito fulani unapitia hapo. Lakini kama hakuna pito, bajeti ya uniform katika ulimwengu wa roho ipo, kama unamwimbia Mungu kweli. Lakini kama unakuja kuwafundisha wa mara vyana, haya utaona mshahara wako utakuwa ni kujua step. Bwana asifiwe. Amen. Mnanitisha. Mnanitisha nini? Bwana asifiwe. Amen. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa watu upya ule wanautazama kwenye nguvu ya kuomba tu. Upya ule wanautazama kwenye kuja ibadani tu. Akishanena kwa lugha anahisi tayari amekuwa mpya. No, tunataka ule upya utokee mpaka nje. Bwana asifiwe. Amen. Ukuona siku ile Yesu ameenda na kina Petro na Yakobo mlimani. Utukufu wa Mungu ulipofunika pale, umeona kila kitu kilishiba, mwili ulikuwa ulistarehe, furaha iliingia ndani, maisha yalibadilika, uonaji ulibadilika. Ukitaka ujue, angalia Petro alisahau kwamba kuna binamu nyumbani, akawa anatazama maeneo yale. Kwa nini? Nguvu iliyoko pale inamtamanisha baki pale. Yaani anaona wakiwepo pale njaa hakuna, wakiwepo pale baridi hamna, hata kama wako mlimani. Utukufu wa Mungu ukija baridi haiko. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Kwa lugha nyepesi, ukienda na nguvu ya Mungu shambani, lile shamba linabadilika, kwa sababu Mungu yuko shambani. Siku moja niliwaambia watu, nikikuta mahindi mekundu wakati ya wenzio majirani ni meusi, tunakusimamisha uzee wa kanisa. Walikasirika kweli. Ilitakiwa saa hizi, yani tukija tunaambia, tuambie toka asubuhi umeuza shilingi ngapi? Hujauza viboko. Kwa sababu anayetukuta kuuza unatuaibisha. Unafikiri naweza kutania? Hiki nakwambia kabisa, kitendo cha kuwe kukaa pale dukani alafu hujauza, amani inaondoka. Na kitendo cha amani kuondoka, uwepo wa Mungu unafanya nini? Unaondoka. Kwa lugha nyepesi unamhuzunisha Roho wa Mungu. Kwa sababu yeye anataka kukuona unafurahi, alafu unakosa furaha. Ni dhambi. Fimbo. Naniangalia tukute mkamba. Jamani, haleluya. Amen. Unajua ukiwa unaongea namna hii watu wanafikiri unatania, wanafikiri unachekesha. Nakwambia kabisa, mtu akiwa na nguvu za Mungu mahali, Kila mtu atatamani kwa sababu hata mtu akinunua kitu, kile kitu kinaenda ndani mwake, kinakuwa kinakutambulisha. Yaani kama ni mboga za majani, akikata nyanya zikienda mle, anayepika anaanza kuona yani mchuzi mzito, anatamani kuonja hata kabla hazijachemka. Alafu anaanza kusema peke yake, yani nyanya za fulani mwe ni nzuri mwe. Yaani anasikia jina lako kwenye zile nyanya. Wanamwambia wewe kwa nini unasema sema peke yake? Yaani nazishangaga nyanya za fulani, yaani nyanya za fulani. Wewe kila siku dukani unashindia hiyo. Unapokuta nyanya zinatakiwa ziende jikoni wakaoshe. Umeshindia hiyo asubuhi saa 2. Mwambie jirani yako, naelewa hiyo? Mwambie sio wewe unayepukuta pukuta. Mbona unamuogopa? Mwambie sio wewe unayepukuta pukuta bidhaa. Mwangalie vizuri. Mwangalie vizuri. Mwambie jana uliuza shilingi ngapi?
Jana uliuza shilingi ngapi?
Yaani mimi niwaambie, tungekuwa tunajua nguvu ya Mungu katika kazi zetu, hakuna mtu ambaye angekuwa anakimbia ibadani. Kwa sababu unajua kabisa nikienda kwenye ibada dini, wale wote waliowahi pale wanafikiri sipo. Unaagiza Mungu, wateja wangu wote ni wote. Naenda kwenye utumishi wangu, mahali ambapo nimeweka hazina yangu, mahali ambapo napatia nguvu. Hivi tungekuwa tunapokea nguvu huku, ni nani angeshinda ibadani? Biblia inazungumza wazi, mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi kwa maisha yenu mtakuwa mashahidi pale unapokaa. Ndio panaitwa Yerusalemu. Ukisikia Uyahudi maana Mbeya. Umeelewa? Ukisikia Samaria mpaka kwa kule Kilabuni ndio Samaria kule. Kwa wasiomjua Mungu, wasiozijua nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi walisikiliza ushuhuda wa jana waliyemkamata? Alikuwa anamsumbua mke. Tumbo likavuruga. Unafikiri kilichomfuata Kilabuni ni nini? Nguvu. Sema nguvu. Nguvu. Sema nguvu. Nguvu. Yaani yule mwanamke alikuwa amekaa na mume siku nyingi alafu ameokoka kila siku. Wakisema tuombee Tanzania, yeye anaombea Mungu. Yale yale siku zote Yesu. Usifikiri tuko hapa tukumbe na Tunduma anaita hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Mwangalie mwenzako, mwanangu na kitoweo. Ni asubuhi, mwambie mwanangu na kitoweo. Hata kama mnalingana, wewe mwambie mwanangu na kitoweo. Wengine ndio wananiangalia. Na mwambie jirani yako. Mwambie mwanangu na kitoweo.
Mwanangu na kitoweo.
Mliochukia nendeni nyumbani. Maana haya ninayofundisha na tukutane kesho tu. Bwana asifiwe. Amen. Kumbuka Yesu anawakuta wanafunzi wake wako kuvua. Walichokuwa wamekosa ni nguvu, si ndio? Ukitaka kuwasikiliza angalia, wanasema Baba tumechoka usiku kucha. Maana hatuna nguvu tena ya kurudisha watu. Nyama kabisa, okay, litupe jarife kule kwa nguvu. Akasema kwa neno na litupe. Umeelewa? Lakini bila neno, bila nguvu ya kwako, kwa nguvu, kwa lugha nyepesi, kwa nguvu ya usemi wako na tupa. Ila kwetu sisi tumeshachoka. Hivi umewahi jifunza kwa nini watu walikesha kuvua samaki hawakupata? Lakini alipofika Yesu, jarife zilikuwa zinavunjika. Maana Yesu ni kila kitu. Akikaa kwenye biashara yako unahesabu hela hapo unachoka. Kuna watu hawajawahi uza vitu vikaisha. Mimi nimewahi uza nikarudi na makaratasi yaani ya kutandikia sokoni. Hamna kitu. Nimewahi uza. Bwana asifiwe. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Lakini ukienda siku hiyo niliuzeje, unakuta nilipitia historia ngumu sana siku hiyo. Yaani kuna watu Bwana asifiwe. Kuna watu bidhaa yake hasikiki. Bidhaa ile ulio nayo inatakiwa iitwe Joyce. Wewe fikiria mtu anapika nyanya sasa, nyanya za Joyce, nyanya za Joyce. Umesikia neno hilo? Ataingia jirani kwa sababu zile nyanya zimefunika nguvu ya Mungu, atasema kile kilichoko pale. Ni nani ameruhusu bidhaa yake iondoke na nguvu mpaka chumbani kwa mtu? Tumekaa kizembe sana. Na hapo ndo ulipotushinda. Ndiyo maana ukienda kwa mtu aliye mpagani sawa sawa, anapoingia dukani lazima akumbuke masharti aliyopewa na mganga juu ya kusimamia ile biashara. Akiambiwa ukifika pale lazima ufanye hivi, hata kama wateja mmeongozana hivi, atakwambia rudi nyuma kwanza, muda wa kuuza bado. Yaani yuko lazima nyie mkosekane muondoke, lakini aiwezeshe miungu itakayowaita. Sisi hatunaga hiyo, tunatumia akili zetu sana. Umenielewa? Na ndio maana tuko nchoka alichoka mbaya cheke cheke. Yaani mtu akituangalia usoni tumenuna utafikiria tuna meno, tunaogopa kucheka kwa sababu meno hamna. Kumbe meno yapo yote 32. Wengine hamnyang'ua hata moja. Hivi biashara yake inacheka. Yaani ukinuna wewe na biashara na ile biashara inakuwa imenuna vile vile. Ukiwa unawaza mtu aliyekuuzi na biashara na yeye inawaza inakusaidia kuwaza. Bwana asifiwe. Amen. Nenda ukaangalie ng'ombe zizini, kama ng'ombe amekufa mmoja, hata kama amekufa nje, waliobaki zizini wote unakuta wanalia. Unakuta tu machozi, ulaji siku hiyo unabadilika. Fuatilia. Bwana asifiwe. Amen. Hawajaambiwa na mtu, lakini wanajua nyumbani hapo mwenzetu kaondoka. Tuliochunga ng'ombe hilo jambo tunalifahamu sana. Hata kama ng'ombe amebaki nyumbani, wamemchinja kwenye sherehe. Wakifika nyumbani, wakiingia zizini, machozi utakuta. Ukiamka kesho unakuta ng'ombe wote wana utafikiri wana matatizo kwenye macho. Na hasa kama amekufa magonjwa. Afadhali aliyechinjwa kwenye sherehe huwezi kuzikuta zimehuzunika. Kapeleke ng'ombe palipochinjwa damu yoyote ile, utamuona na shtuka, lakini alipochinjwa mwenzao kapeleke, zinakujeruhi, zinabadilika muda huo, zina uwezo wa kukanyaga kanyaga zikipita mahali mwenzao alipouawa. Nyewe mnaua wenzenu, ndio mnafurahi. Biashara yake ikifa, kuna kitu kinachoshituka. Ndugu zangu, naomba tubadilike. Bwana asifiwe sana. Amen. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amen. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amen. Ng'ombe wanatuzidi kupata utambuzi. Sisi hata biashara ikifa hatushituki. Mwenzetu hata kifa kiroho, kibiashara hatushituki. Wengine ndio tunafurahia kumsimama. Fulani saa hizi haeleweki. Sasa mwisho wake tunakuja watu humu ibadani hatuna kitoweo. Mwangalie mwenzako usoni, mwangalie. Angalia tu. Kama ana kitoweo. Muulize umepanga kufungua kinywa na nini asubuhi?
Umepanga kufungua kinywa na nini?
Mwingine hata sukari ndani. Alafu nakaa hapo nasema nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana upi? Hata sukari nyumbani hauna. Mwambie mwanangu na kitoweo.
Mwanangu na kitoweo.
Kinachoniuzi na kinachonisikitisha hata mimi mwenyewe kuona kila kitu. Unajua, sikiliza, kanuni Mungu akikaa ndani yako, ukiwaza kufanya jambo, ukasikiliza mara pili, unakuta linakusukuma kufanya, ukasikiliza mara tatu, unakuta yaani ukitaka kuacha hutaki. Nikupe siri moja. Kuna lugha moja inasema usimwambie mtu maono yako. Ukiona ukitulia na maono yako hayazagi, anzaga kusema. Unajua mwenzio mwaka huu nataka ninunue gari. Umenielewa? Ukimkuta mwingine kila popote ulipo unasema, yaani bwana nawaza sasa hivi nataka nianze kujifunza kabisa. Wakikuangalia bado kibanda kiko vile vile, ndo nyanya kwanza ziongezeke. Usiangalie, wewe endelea kusema. Sio kila silaha itatoka kwa kununa. Umenielewa? Nyingine watakapoanza kukutukana kwamba anajifanya yeye na huo mradi wake nini, ndipo Mungu anasikia masimango yao, anaamua kufanya.
Amen.
Sikilizeni, sio kila mtu eti kwa sababu amesema sema vitu havitafanyika. No. Kuna watu mnapewa vitu kwa ajili ya kuwafundisha watu. Sasa kama wewe Mungu anakubariki mpaka, yani kila anachokupa ni ushuhuda kwa ajili ya watu. Ili akupe lazima uwe msemaji kwa kile kitu. Mimi nitakuwa na hiki, mimi nitakuwa na hiki. Usifikiri kila haya ulianza kununa sasa wamesema iwage siki. Maadui wasije wakavamia. Haya, wamekuvamia, hawajakuvamia, umefanya nini? Nimewapata huku mlio nuna. Nadhani hiki limenuna sana hiki. Wanataka nani? Mko watatu. Sijui mnamuogopa mama mchungaji. Mmenuna wote. Jamani, haleluya. Amen. Nakwambia tu siku, unajua watu wengi wanaogopa sana na mafundisho yaliyokaa kwa watu. Umeelewa? Wanasema kabisa usipende kusema sema siri zako, utakaribisha na maadui. Maadui wepo waliomshinda Yesu. Sisi kila tunachokifanya ni ushuhuda, na kila kinacholeta baraka kwako kinatakiwa kufungue watu.
Njooni tufundishe mwenyewe.
Na ndio maana Mungu alipokupa uwanja hukusema. Mpaka leo unahangaika hela za kujenga, unasema hela ni ngumu, hujawaambia watu. Mungu analetaka viwanja, anasubiri ushuhuda, anasubiri shukurani, anasubiri umpe utukufu juu ya uwanja kwanza. Ukisimama mbele tunasema ila Mungu wa ajabu. Eti hata na mimi nimepata uwanja. Wapendwa, nina uwanja saa hizi. Watu wanaanza kushangilia, oh huyo ndiye Bwana, oh huyo Bwana. Kesho hela za kujengea hizi hapa. Unasema hey, utafikiri nilipokuja hapa juzi ndio nafungulia mlango. Nimeanza mawe, nimepeleka tipu mbili. Hey! Oh, Mungu analeta hela zingine. Sio kila mtu. Kuna watu wengine Mungu anawapa baraka kwa ajili ya kufungua waliofungwa. Usipozungumza haitoboi. Acheni kuwa na mafundisho ya kukalishwa kwenye chungu kila wakati. Miongoni mwa wasemaji wa vitu vyao mimi huyu. Mimi nikitaka kufanya mradi na usemaga. Na sijawahi kwamba nikianza kusema sema hata kama sina hela ujue vitabu. Nakwambia kabisa. Hapo huwa sijali mke wangu atakasirika. Maana kila mtu ana njia yake ya kutoboa. Unaangalia ya mwenzio kama mkalala wote. Bwana asifiwe. Kama yeye Mungu amempa ya kuficha, tutasubiri matokeo ya kuficha. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako tena. Mwambie una kitoweo.
Na kitoweo.
Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Mwambie tena una kitoweo mpendwa. Kuna watu wamechoka, wamechoka. Wamevua, wamechoka. Mwaka mzima. Afadhali wenzio ilikuwa masaa 12. Sikuvua wanaanzaga giza likiingia jioni. Sasa wewe tangu ulianza kuvua. Hivi mnaelewa nini pale nyinyi? Yaani hata kujumua kuna kuletea uvivu.
Kwa sababu unaenda kujumua, sio kwamba umeuza, umerudisha tu mtaji uliojumulia. Sisi sio wakula chakula cha uvivu. Wengi humu tunakula chakula cha uvivu, na uvivu uko wapi? Tunavua bila nguvu, kwa tunachoka. Yaani kwambie, uvivu wowote, uvuvi wowote ule bila Yesu lazima utachoka. Ndio kusudi la Yesu alikuwa anambia rusha garifa. Bwana asifiwe. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Sasa ukitaka uangalie hivi zile samaki zilifanya biashara ya Petro iongezeke au zilifanya moyo wa Petro ubadilike? Mbona mnanuna? Kwani zilifanya Petro awe na hela nyingi? Ha! Alipokuwa anashangaa Petro, haikubadilisha kwenye samaki tu, ilibadilisha moyo wa Petro. Moyo wa Petro ghafla ulianza kuhisi ana dhambi, ulianza kuhisi toba, ulianza kuhisi hawezi kukaa na huyu mtu mpaka ametengenezwa. Alichovua ni samaki, lakini anachohangaika nacho ni moyo. Sasa anaambia Bwana, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Manake hii nguvu uliyoiachilia haistahili kuja kwangu, inastahili kukaa kwa watu wanaokutegemea na kukutumikia. Ndipo Yesu akasema, sawa Petro, siondoki kwako. Tangu sasa nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Sema, tangu sasa nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa lugha nyepesi, utakuwa unaenda unavua watu. Ukishavua watu, ukiona njaa nyumbani unakuja haraka, unarusha jarife, hukai kwenye jarife muda mrefu, unakusanya samaki, unaacha, familia inaendelea. Hakuna Mungu ambaye anaweza kumpa mtu kazi alafu familia yake ikawa inalia. Hiyo kazi haitoki kwa Mungu, ni Petro. Na mlango wa kwanza wa kujua kazi hii ninayoifanya inatokana na Bwana ni matunda ya matokeo ya namna unavyoishi. Unaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako? Au kila jambo unalofanya unajuta, unalia, unafanya nini, unasimanga, unatukana, Hujawahi ona mtu ana kitu alafu anasimanga hicho kitu. Anaenda, we mtoto, umeona mara niliyotoa kwa ajili yako? Samaki we mtoto, mimi Yesu. Anamwagiza mtoto anaenda shuleni. Yaani ametoa ada kwa uchungu. Hakuna furaha ya kusema mwanangu mshukuru Mungu. Unaona mama Bwana alivyonibariki, hajawahi. Kwa mtoto anaenda shuleni anawaza tu nikifeli zile. Mtoto anashindwa kusoma, unaanza kupanika na kukumbuka machozi ya mama. Wenzao anaambia mwanangu, unaziona hizi hapa, tunakupa kwa ajili yako. Ni zawadi yako, pambana. Kazana kusoma. Sisi hatuna zawadi nyingine zaidi ya kukupa mfumo wa maisha yako ya baadaye. Tunategemea katika hili utalea na ndugu zako. Sio nasema utanilea na mimi. Huo wajibu anaujua tu. Bwana asifiwe. Kama zile fedha zilitoka mikononi mwa Mungu zitamhukumu tu, babako hana nguo. Haleluya. Jamani, haleluya. Na niwaambiake kuna wazazi leo watoto wamebarikiwa hawawakumbuki na mnalaani. Ni wewe ulitengeneza mfumo. Kwa sababu katika zile baraka hauoni mchango wa mama hata mmoja. Ila tu Mungu amemuinua. Tena wakati mwingine akikimbia nyumbani. Ila hakukwambia nimehama hapa nyumbani kwa sababu yako. Alikuta kila siku, wewe mtoto hauko kama wewe, watoto wa fulani wewe wana akili. Ni waache awaangalie hao wenye akili. Huyo ngwa akaenda kukata nyasi kwa mtu mbele. Kule kule akagundua kuna kufanya kuna kuuza karanga, kuna kuuza hiki, kuna kuuza hiki. Mara bosi wake anamtuma kupeleka maziwa, saa zingine anamwambia ulete na zile hela na kutetea. Ina maana ng'ombe hawa watu wanaleta 800,000. Kumbe na mimi naweza nikawa na ng'ombe. Anaanza kutunza ka 1000 kake, ka 1000 kake. Wakimpa kaela anavaa nguo moja hiyo. Mwisho wa siku sasa natamani mimi ninunue kandama. Bosi wake akasema nunua tu ndama yako, nunua tu. Baadaye anaona ndama huyo amekuwa.
Nimtoe hapa. Akisha kupeleka kwingine tu, akizaa tu, baba nataka nikasalimia nyumbani. Akienda kusalimia harudi tena. Unalia haji. Unasikia yuko mahali ameanza kufuga kang'ombe kake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia, anafuga, anakumbuka 800,000 zile za kwa bosi. Umeelewa? Na ana target. Sasa siku amefanikiwa, ametoka kwenye mifugo, ameanza kuuza, amekuwa na duka, amekuwa na nini, amekuwa na kile. Sikiliza, ile nguvu ya kauli aliyoikimbia nyumbani itafunga connection yao katika ulimwengu wa roho. Mpaka mama utambue ulimkosea mtoto. Nawaambiaga wakina mama mlio na watoto mnaosema nimesomesha, yeye wala hajawahi kusemesha kwako, yeye hajawahi ziona, anaonaga msimamo. Bwana asifiwe. Na usipokaa chonjo, yale maneno na yeye anaweza kayapeleka kwa watoto wake. Unajikuta umetengeneza familia ambayo ni ya lawama tu. Ni nani anayefurahia anapotoa ada na mshukuru Mungu, anacheka na kucheka kwamba safi sana, mwanangu anasoma vizuri. Wengi mtu tunalaumu, sio wapendwa, kamoyo kanauma. Unajua nisingekuwa nasomesha hii nyumba ingekuwa imeisha. Bwana asifiwe. Kazi ya kusomesha wapendwa, kazi ya kusomesha hii nyumba ingeisha. Yaani hao watoto wana bajeti toka mbinguni, ni wewe ndio wapi bajeti zao. Kila mtoto ana bajeti yake. Na mimi nakwambia ukiuliza bajeti, yaani watoto tu Mungu aliyokupa, ukienda nao mbele za Mungu kwa shukurani, Mungu ana bajeti za kuwasomesha. Na wala hujuti kwa sababu ya kuwasomesha. Watakuwa napewa ada na wewe mambo yako yanaendelea. Maana hauna uhusiano na ada zile, zile ni zao. Mwambie mwenzio ni zao. Ni zao. Mwanangu ana kitoweo. Bwana asifiwe sana. Tunaishi maisha ya umaskini kwa sababu tumeshindwa kutengeneza muunganiko na nguvu. Juzi Joram amefundisha vizuri sana umuhimu wa nguvu, ila hamkuelewa kwa sababu mavichwa yenu. Yaani saa hizi nitakuwa kuchukua fimbo tu. Tuanze kutembelea mradi wa moja baada ya mwingine. Tunatafuta wanaojua kuchapa na nitawachapa kweli. Ili mkaende vizuri na jimboni kwamba hakutumwa huyu ni pepo. Hivi unafikiri ni halali watu tumekaa namna hii tunatoa sadaka 30,000? Hivi sio matusi mbele za Mungu kweli? Nategemea wote. Na hizo 30 kuna watu wawili watatu wanatoa 10,000 na 5,000. Wengi ni angwingiri, angwingiri, akutu. Wengine ukishasema tu tumeomba sadaka, unapomaliza maombi alishageuka. Amekuja madhabahuni leo hana sadaka. Tunaona akifika hapa ndani anageuka, wananiangalia. Nana kuangalie, unajiangalia mwenyewe. Mwambie jirani yako, jiangalie mwenyewe.
Jiangalie mwenyewe.
Hamna anayeangalia mtu hapa. Ni hukumu yako tu inakutesa. Unajua, ngoja nikwambie, usipokuwa na roho ya namna ya kubadilisha utoaji wa sadaka, ndivyo hutakuwa na roho ya namna ya kubadilisha matumizi ya ndani. Bwana asifiwe. Unajua mama, ukikaa ndani mume wako ajuage mke wangu ana hela, hata kama hujafanya kazi, ajuage tu umemnyima. Yaani umemnyima, mume wako ajuage tu mama huyu bahaili. Na wewe mwanaume uliyeko humu, yaani mke wako wage na imani kwamba huyu ameninyima tu hela, anazo. Sasa kama wa ndani tu hajakubariki kama una hela, umemnyima. Yaani wa ndani tu haoni. Siwe giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wamama humu kila hela inayoingia, yaani kabla haijafika haifungwa hata kufungwa kwenye kitenge, inaisha pale pale mkononi. Wana roho ya kutawanya. Nimeleta mpaka wa benki hapa. Kuna watu wameratoa macho mpaka yule dada ametembea ametembea amechoka, alafu anasema sina. Wengine tukakopa na hela kuwakopea, hawajaweka tamia mpaka sasa. Wakafungua tu hawajui hata namba. Ila kabisa. Na wahakikishieni hakuna mtu atakayeendelea asipojifunza kuweka akiba. Kanuni ya Biblia ili jue wewe umeanza kuwa na akili inakuangalia kama una moyo wa akiba. Kwa sababu ni Biblia ndio inasema nendeni mkajifunze kwa chongo ambaye wakati wa mavuno anajiwekea akiba. Ninyi hamjiwekea akiba, na ndio maana hamwezi kutoboa. Sikiliza, si kila hela unayoiona imeingia leo mkononi mwako imekuja kwa ajili ya matumizi ya leo. Nyingine Mungu anajua kabisa mwezi fulani mtakuwa na msiba, mtakuwa na hiki, mtakuwa na hiki, utashindwa kutengamaa. Anakupa hela kwa wingi ili uweke akiba, ili uweke akiba. Litakapokuwa linapita lile wingu la dhiki, wewe una akiba ndani. Bwana asifiwe. Mimi nawaambia Mungu ana nafasi ya kutufundisha. Kama ni mtoto wake atakufundisha njia nyingine. Mungu ana tabia kukufundisha usitegemee kitu. Wewe ni wape ushuhuda huu, hata kama wengine mtaona ni mbaya. Mimi mwaka jana nguruwe wangu nilikuwa nategemea sana nguruwe kwa ajili ya kusomesha watoto. Nguruwe walipitiwa na ule ugonjwa kwenye mazizi. Ilifika mwezi wa 7 ule mtoto anakuja mwezi wa 7, nimetafuta ada kwa kubangaiza bangaiza. Wa 9 natakiwa kuja kuchukua hela. Unajua nisikia sauti ndani mwangu inanihamasisha sana kufuga kuku. Sana. Sana. Mpaka nikalazimika kuchukua hatua. Lakini kumbuka miaka yote nimetegemea nguruwe, sikujuaga kama kutafuta ada ni shida. Kweli kabisa nisifiche. Kwamba eti kutafuta ada nilikuwa najua ni majuto. Yaani hata mtu akiwa anahangaika ametoa jasho, mimi nashangaa tu. Si kama hamna naenda kule nachukua manguruwe mawili matatu, alafu ni mengi hayaniumizi, bado nakuta zimejaa. Bwana asifiwe. Amen. Mungu aliamua nifundishe kutokutegemea kitu. Na wala sikujuta, nilijua nayo ni nyakati. Kwa sababu nakumbuka kuna wakati nguruwe walikuwa wanakufa majirani, tumepakana kwa wigo wa mabati. Wanakufa rafu wewe kwako hapo. Sasa kweli huwezi kujua mimi nilikuwa nalindwa na Bwana, alafu hakuna ulichowapa cha maana. Kwa hiyo nikajua tu na mimi ninataka Mungu anifundishe kitu fulani. Lakini Mungu akanipa zile kuku, nilifuga siku mwezi mmoja na siku 10. Mwezi mmoja na siku 10. Bwana asifiwe. Sasa mimi namwambie mzee Mwangaya, bwana, inawezekana mbele huko kuku ukipata wateja zinaelewa bado kama ukikaza akisana ziona sasa. Ala. Unasubiri kuku ngapi hizi? Hizi ungeniambia jana hizi, bahati mbaya nimeagiza kwingine. Kuku walishakuwa hao. 1 2 3 4 5, toa nje, toa nje, toa nje. Mshiko umeanza hapa. Oh. Bwana asifiwe. Nikauza mtoto nakuja nina raha. Bwana asifiwe. Unajua watoto wakiona anakuta makaratasi yamelipwa, anaweza kalia machozi ukafikiri analia ni machozi, kumbe anamshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru, nifikiri baba atalia, kumbe halii leo. Wewe paka mtoto anajua machozi, unasema asubuhi, unasisitiza, unamuonyesha na ulikokopa, unamuonyesha na unavyopata, unamuonyesha na unavyoteseka. Ya nini maumivu? Huyo kazi yake yeye haihusu. Mateso ni ya kwako uliyefanya uzembe na mamako. Wewe na mamako ndio mliofanya uzembe na babako kule, wa kukulea kwenye shida, ukurudi na uchumi huko. Wacha hao waende zao na uchumi wao. Unataka watoto wateseke, unamkumbusha na ulivyokuwa unatembea kila kiatu unavyoenda shuleni. Mtoto anakuambia kiatu kimechanika, unasema wewe mshukuru Mungu, mimi nilikuwa natembea na miguu. Wako humu, msifikiri nasema tunao humu.
Pale. Ana msimanga na 500 ya kwenda kuishi. Kwa mtoto siku nyingine kiatu hata kikichoka, akikiangalia akitaka kuambia anakumbuka yeye alikuwa anatembea bila viatu. Kumbe kiatu kimechanika chana. Bwana asifiwe. Unatakiwa ukikuta mtoto kiatu kimechanika au nguo imechanika, unamtandika. Kwa nini uniambii mamako? Nani amekwambia mimi sina nguo? Mimi ndio wakutaka, unataka kuanza kutembea kama mimi nilivyokuwa natembea wakati Yesu ameniokoa. Na anagundua ina maana kumbe Yesu akikuokoa hamna kutembea na viatu. Mjenge mtoto kwa maneno ya ushuhuda. Unamwambia pole mwanangu, vumiliaje? Nilikuwa mamako sijaona. Mtoto ametembea na kiatu, unaacha kumtapua makofi. Hata kama ulikuwa umekiona. Unaambia unamdhalilisha Yesu wangu wewe. Mmekasirika? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza namaliza sasa, sio kwamba ndo naanza. Jambo la kwanza ambalo nataka kulitunza, inawezekana kesho tukaangalia la pili, linalosababisha watu wengi uchumi wao kutokuwa imara na maisha yao ya kuzaliwa upya hayaonekani, ni kutokudhibitisha au kudhihirisha nguvu za Mungu katika yale wanayoyapata. Mimi nakwambia kabisa, mimi sio muumini wa kuficha vitu mdomoni. Kwa sababu Biblia inaniambia hivi, Petro alificha samaki siku. Anasema aliita na majirani, njooni. Mwambie aliita na majirani. Kama mnafikiri mimi mwongo, ninyi mliokuwa vijijini waangalie wazee wetu wa zamani, kama alikuwa anaweza kaficha ng'ombe zake, kama alikuwa anaweza kaficha mahindi aliyopata. Hakuna. Anaalika kuvuna na weke na pombe, wanakunywa wako kuvuna shambani, wanashuhudia mapato yake. Kwa hiyo zamani walikuwa warogani kuliko nyie. Nyie ndio mmeujua uchawi zaidi. Mwangalie jirani yako, wewe ndio unaujua uchawi zaidi zaidi.
Ujue
Kwa sababu mimi tumekuwa mpaka tunasema ila naye fulani mimi mashamba yake mirefu, maana wanatualika kulima. Na tunakimbizana, ukifika pale mwisho unaenda kugonga msusi. Unapiga jembe, unapiga jembe, kuna kijiji kizima kimeamka kulima shamba la mtu. Tulikuwa tunaficha, mmeyakuta wapi ya kuficha sasa? Wachungaji wanasema ficha vita, ficha vita, vita ni ya Bwana bwana. Acha uongo huo. Umewahi pigana hata nusu wewe? Mmejaa vita vita. Kila mara anaposema vita wapendwa. Na ndio maana kila mtu anayesimama mbele hapa anasema wapendwa, nimepigwa vita. Na nani? Umejipiga mwenyewe. Hata anayetoa anatoka bila kutoa sadaka. Ni vita. Hivi kweli tumempiga vita kwamba silete sadaka sisi? Nakwambia kamuulize. Unakuta moyoni mwake anasema ninapigwa vita sana. Hata wapendwa wanitazame vizuri. Kwa anapoondoka hapa, anaenda nje, wenzake wanaenda mbele. Yeye anajua ni vita. Anaenda nje, anawaangalia. Hawajipiga zaidi sana. Mwambie jirani yake acha uongo, unajipiga mwenyewe. Mwambie acha unafiki, unajipiga mwenyewe. Kwa ni mimi nataka nikwambie ukweli. Asilimia kubwa ya watoto wa Mungu, watoto wa Mungu, asilimia kubwa ya watoto wa Mungu. Hivi mliona Yesu wanapomuuliza Petro nani Yohana ameambia kawaulize wale wanafunzi kwamba muambie weti wendi ni yeye yule au mwingine? Alijibuje? Alificha. Aliwaambia kamwambie viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Manake mtu akikwambia umeokoka, mwambie, kamwambie nakula supu, navaa vizuri, nalala pazuri. Hapa hamwezi kusema menuna. Mtu akikuuliza umeokoka, usi unasema ndio. Akikuuliza umeokoka, mwambie nilikuwa sijui kuvaa, ninavaa. Nilijua siuzagi, saizi nauza. Nilikuwa siwezi kuona wagonjwa, nawapa hela. Wewe unawaambia usiseme.
Usiseme, mwambie jirani yako usiseme. Utainua maadui. Someni Biblia. Unajua haya maneno nazungumza kwa sababu wahubiri wakubwa wameyasisitiza. Hata Makasega amesema sio kila jambo lako unalolifanya unaliweka peupe, unawatambulisha na maadui. Vita ni ya Bwana, unahangaika na maadui wa nini? Kila alichokupa Mungu ni kwa ajili ya ushuhuda. Watu wanataka wajue wao ni Wakristo ama sio Wakristo. Waambie nimeanza kula vizuri. Waambie watoto wameanza kusoma shule za maana. Waambie watoto wangu wameanza kufaulu mitihani. Usiseme utakuwa na vita. Aliyewafaulisha ni Bwana ndiye atakayewapigania. Hivi utaona watu wanakuja na sadaka, namshukuru Mungu mwanangu ana divisheni 1. Wewe unawaza unawapaka na tu unasema usitangaze hata kutangaza mchungaji, vita ni kubwa. Wawali wameshatangaza wewe. Unajua kuna watu unakuta mtu, yaani huyu mtoto ni wa vita. Ni wa vita. Tanga anaanza chekechea. Ni vita tu. Nani alikuwa amemshikia bunduki tuonyeshe? Acheni kutengeneza misingi kwa watoto. Nakwambia ukishazungumza tu, akienda form 2 atakuwa na vita. Akienda form 1 atakuwa na vita. Si umesema huyu mtoto ni wa vita? Mwambie namshukuru Mungu, mwanangu adui alitaka inue vita, anampigania na sasa vita haiko. Baraka na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Ukitaka kununua gari semaga tu, mimi mke wangu yuko pale nasemaga. Na maonyo anayonionyaga sasa ni mfichue leo. Mmoja wapo ni kusema na wewe mdomo una haraka, lakini muulize sitoboi. Hilo ndo sijawahi niuliza. Haya, ulisema nina haraka, walionuna. Walionuna. Mtu asijue mambo yako. Sisi ni ushuhuda, kila tulicho nacho ni cha Kristo. Unaficha cha nini? Jamani, kagauni haka hey. Nimetunzwa. Nimetunzwa na Bwana, nimetunzwa na Bwana. Watu wanajua kumbe kuna kutunzwa na Bwana. Wanaongeza maombi. Wangapi wamenielewa? Si kila kitu ni cha kuficha, nawaambieni. Acheni mafundisho ya ovyo. Mimi nimesoma Biblia na mwangalia Yesu anapoambia Petro, rusha jarife. Aliporusha jarife, Petro alitangaza njoni, njoni. Njoni, njoni jamani, njoni na vyombo. Baraka zile za Petro zilienda mpaka kwenye vyombo vya wenzake. Walianza kuchota samaki, maana waking'ang'ania lile jarife lao linachanika. Kwao wanarushia kwenye vyombo vya wenzao, wanarushia kwenye vyombo vya wenzao, wanarushia. Unafikiri wale wenzao walimwachia Petro zote? Wanakuambia, kwani ukiona nyavu yangu imechanika? Kwa lugha nyepesi, siku ile ilikuwa sherehe baharini. Kila wavuvi walipata. Kwa nini ameingia Mungu wa Petro? Sema aliingia Mungu wa Petro. Sema aliingia Mungu wa Petro. Na ndio maana ukinitazama hili ni jamaa lilikuwa linaitwa kiherehere. Hata Yesu akisema hautapigwa sana, nani akupige? Nani akupige? Sisi tuliona pale baharini mpaka samaki walijaa. Ile nguvu tukisimama na wewe tutatandika wote. Yesu anasema Petro, unayoyawaza sio yale. Anasema utaona. Bwana asifiwe. Watu wengi wamebaki na mafundisho dhaifu. Petro alimkana Yesu. Petro alimkana Yesu jogani wika. Petro alimkana Yesu wapi? Aliyeshika upanga bustanini kwamba kieleweke. Nini? Sio Petro. Aliyemkata mtu sikio kwamba hakuna mtu kumgusa Yesu hapa. Nini? Alimkana wapi? Na ndio maana walikuwa wanamwambia na kule bustanini ukuweko. Nimekata mtu upanga. Sasa mimi sikuwepo. Kwani kuna mtu ana sikio limetoboka? Sisi nilisharudisha, sasa mnafuatilia fuatilieni. Acheni kubaki na kaeneo kamoja. Petro alimkana Yesu, tusimkane Yesu. Petro hajawahi mkana Yesu. Alichokuwa anadhihirisha Petro ni kwa ile vita alikuwa hawezi kuipigana. Haikuwa vita ya mwilini. Umenielewa? Lakini kwa utashi wa Petro na anavyomwamini Yesu, Yesu anakuambia Petro, Petro mara tatu, kula alimkana mara tatu, alirudisha nguvu mara tatu. Petro, je, wanipenda? Akasema ndio Bwana, nakupenda. Swali likaja mara ya pili, Petro, wanipenda? Akasema ndio Bwana. Alipoulizwa mara tatu kama jimba alivyowinga anarudishwa. Akasema wewe wajua kuwa nakupenda. Hata kama nilikukana pale, kumbuka kule nilishika panga kwa ajili yako. Haleluya! Acha kubaki na neno dhaifu. Lile neno la Petro kwamba wewe wajua kwamba I love you. Wewe ndio wajua. Hivi wanaosoma Biblia, Yesu alikataa pale kwamba sikupendi. Alikataa kwamba sikujui. Unajua jana matukio ya Yesu kwamba alimjua Petro? Unayajuaje? Unajua Yesu alimuonyesha. Ndio maana akakwambia kwako, kwako, kwako. Kwako wewe Petro. Wanayefikiri yake ni mpishi, wanayefikiri yake ni kelele, wanayefikiri yangu najua kutoboa toboa, wanayefikiri yangu nasema ovyo. Petro alipewa nafasi na Kristo kuliko wenzake kwa sababu ndiye mtu aliyekuwa wa kwanza kumwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Twende kwa nani? Twende kwa nani? Kama samaki zilijaa kwenye jarife, Yesu akionyesha nguvu zake kwako kwenye maisha yako zinakujengea uwezo wa kumwamini. Zikikosekana baraka za Mungu, uwezo wa kumwamini automatic unapungua. Ndio maana anasema nitakupa nguvu za kupata utajiri ili agano langu liwe linakuwa imara. Usipopata utajiri, agano lako linakuwa dhaifu.
Amen.
Unafikiri mimi nang'ang'ana kupuliza hapa, ningekuwa sijala kwa Yesu hapa, ningekuwa na nguvu hizi? Mimi huwa nabaki na neno moja tu, baba na mama wakiniacha sitarudi nyuma tena, sitarudi nyuma. Sasa niwaambie, hakuna dhambi mbaya na inayomsikitisha Roho wa Mungu kama kuona watoto wa Yesu hawauzi. Na mlango anaofanya shetani vita na wewe ni kuhakikisha hauzi, maana ukiuza majirani watakuja kuchota baraka, watauliza hii nguvu unapatia wapi? Kwa sababu ni kwa Yesu. Kwanza inatakiwa tuanze na faragani. Tutaanza na kwenye faragha kule fimbo. Maana ndo walioleta urokole alafu wamelala. Ndo tutakuja na nyea mliokimbia faragha. Mmekimbilia huko fimbo. Na rudia tena, ukiona hujauza anza toba. Kuna mahali nguvu ya Mungu haipo. Palipo na nguvu ya Mungu watu wanakuja peke yao. Bwana asifiwe. Amen. Mimi niliwahi uzaga kimgahawa changu kilikuwa cha kijijini. Historia ipo mpaka leo. Ukienda kijijini kwetu wakihadisia migahawa, wanahadisia mgahawa wa miaka 90 na unaitamkwa leo hapa. Enzi za kina fulani palikuwa mjini hapa, tulishaondoka na upako. Sikiliza, asili ya kwanza, kipindi kile ndo nilikuwa na ulokole mkali kuliko huu. Mpaka redio zinakuwa kanda za watu, nafikiri nguvu ilikuwa ya kawaida hiyo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Utajuaje nguvu ya Mungu haiko kwako? Nilishawaambia hata mavazi tu yanavyochakachaka, umechaka ndani. Kuna watu hapa nguo za miaka 10 iliyopita hawezi kuvaa mbele. Hawezi. Una nguo za mwaka jana, mwaka juzi, za 2020, 2019. Za 2015 ni takataka kabisa, huwezi kuvaa. Mupo hapa, hujaokoka. Mwambie mwenzio hujaokoka. Kajifunze kwa wana wa Israeli miaka 40 hawanunui hawauzi. Viatu havikupinda, nguo hazikuchanika, na zilikuwa zinapendeza kila siku. Wakionekana mataifa walikuwa na wakimbilia, wanataka waoe watoto wao. Nyie sikilizeni, ukiwa na tuhera Hata tutoto, hata kama tuusi, tunakuwa tuzuri tu.
Tunapendeza na jaja.
Hivi mnafahamu kitu hicho? Mwangaliaje mtu ambaye hela hana, hata kama amezaa watoto weupe wabaya. Lakini unakuta li jamaa, yani namna tunavyokula tule tutoto, tunyama tumekaa vizuri. Unakuta kila mtu anadondokea hapa. Wananiangalia. Tubadilike. Tumeua watoto wetu, tumewaficha waonekani. Njoo dada, mlete huyo binti tuombe. Yametosha jamani, muda umeenda. Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu. Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Mayana geuka. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Nakuita Bwana. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
Ni wewe.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Tunahitaji tufanye kazi. Huyu binti shughulikia giza.
Inainua nguvu za roho ya kukataliwa. Sijajua kwa nini, sijajua nimekataliwa kwa vitu vipi, lakini iko roho inayoweka giza, alafu ile giza linampelekea kukataliwa. Huyu hapa tumuondoe kwenye madhabahu za familia, za ukoo, zimefunga maisha yake huko kule. Nyosha mkono wako. Wengine mmekaa huko utafikiri hamjajua kazi imeanza, na kuna wengine ambao wanawaza saizi kwenda kuuza. Ulianza kuuza lini? Hamna hela. Hamuuzi kwa imani, ndio maana mnakurupuka sana. Lakini ukijua wateja wako Mungu amekutunzia, huwezi ukakurupuka hata siku moja. Utawakuta wote na mpaka watakukamata uchawi. Kwa nini yeye akija sisi hatuuzi? Nyosha mkono wako. Wewe weka kifuani. Weka mkono kifuani. Sema, ee Mungu Baba, kwa damu ya Yesu,
Ee Mungu Baba, kwa damu ya Yesu, hawa ni watoto wako na umewaumba kwa mfano wako, kwa sura yako.
hawa ni watoto wako na umewaumba kwa mfano wako, kwa sura yako, umewekeza nguvu yako ndani yao,
Umewekeza nguvu yako ndani yao, lakini adui amewashikilia kwenye madhabahu za miungu.
lakini adui amewashikilia kwenye madhabahu za miungu. Katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba, achilia nguvu yako
Ee Mungu Baba, achilia nguvu yako
iliyomtoa Petro kwenye uvuvi,
iliyomtoa Petro kwenye uvuvi,
ukaachilia nguvu ya neema ndani yake
ukaachilia nguvu ya neema ndani yake ya kuokoa wengine.
ya kuokoa wengine. Hata kimvuli Chake
Hata kivuli chake Watu walipona.
watu walipona. Naomba achilia hiyo nguvu ya Bwana.
Tunaomba achilia hiyo nguvu ya Bwana.
Waondoe watoto wako, waondoe watoto wako hao walikofichwa nafsi zao
Walikofichwa nafsi zao kwenye makaburi ya baba zao,
kwenye makaburi ya baba zao, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaziita nafsi zao
Tunaziita nafsi zao huko zilikofichwa,
huko zilikofichwa, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Njoo kwenye madhabahu ya Bwana, njoo kwenye madhabahu ya Bwana, njoo kwenye madhabahu ya Bwana, toka kwenye gereza walikokufungia. Haya, miungu ondoka.
Katika